Bahati is an embarrassment to the Kenyan media industry. How do you use the death of Shalkido as a catalyst for your twerking music?
It doesn't make sense.
And the song is whack. This is someone's life we're talking about. Like, where is the decency in Kenya? I thought we were on a nice level from Kaluma Boy. You know, we have humanity in Kenya finally as a society.
Yeah. Sure.
Then we have this person that we're supposed to look up to as our media legend in the industry, acting like a... I can't even call him a grown child because children have human decency and hearts.
Yeah.
I usually come onto this platform smiling, but no. Hey, Bahati Jonah Choma.
Hi my people, good morning. Word of the day ama you call it whatever. Pia murushe mai kama mnataka, I don't care. But jamani tutafuteni njia zingine za kutrend. Tutafuteni njia zingine za kutafuta attention, lakini si through someone's death. Kama mtu aliwahi kukutafuta time yenye alikuwa hai na hukuwahi kumsaidia ama hukuwahi respond to their text, usikuje kutupostia screenshots hapa. Wewe unajua very well huyo mtu alikutext na hukuwahi hata kumsaidia time ya uhai wake. Usikuje kutuambia venye ulikuwa unataka kumsaidia ilhali unajua you didn't. That is so wrong. Let the dead rest. Kuna watu mnanikasirisha sana wallahi.
One thing, Bahati ulikuwa na option ya kutopost hiyo screenshot.
Ehe.
Bahati eti anapost, acha nikusomee.
Nisomee beste yangu.
Shalkido alitext Bahati akamwambia, "Vipi bro, hope you are doing well.
Ehe. Master Joe.
Just said I reached to you. I am really humbled kuomba collabo kwa D ama bosi Bahati." Bahati ya kujibu hiyo SMS alimtumia Septemba tarehe 18 saa 8:45 AM.
Ehe. Septemba.
Ndiyo text ambayo Shalkido alitumia Bahati. Bahati hakujibu kitu, amepost jana baada ya kifo cha Bahati.
Kwa hivyo anamaanisha aliiona jana.
Ati sasa hivyo anamaanisha. Alafu pale chini anaandika ati "My team was working on the collabo."
We.
Which team? Kama DM hukuona, timu ilijuaje? Tuongee kweli Bahati.
Na hadi timu yenyewe imejua kifo online.
Songeni kando, I want to deal with this Bahati. Bahati says that his management had granted the late Shalkido a collabo, and this collabo was to be done the next week, this coming week. Bahati, you think we are fools? Huh? What is your ujinga bana? By the way, Bahati, stop concentrating on music. Stop. Do not concentrate. Concentrate on how you can get a DNA test for your kids. And by the way, and we vowed that from now henceforth, we are not going to listen to somebody who is recessively weak in bed. We can't do that. Until a confirmation of the DNA test is here, is when now we will start listening to the things that you are saying. For now, please, you can never be the main character in anything. We can't listen. We will not. And we are sorry. Concentrate on the DNA test.
I'm giving you 24 hours, Bahati. I'm giving you 24 hours. Ukuwa umetoa screenshot za wasanii wote ambao kwa DM yako. Bahati, Bahati acha ujinga. Bahati acha ufala. Bahati grow up na kuambianga daily. Watu wanafikiria na kuchukia. Sasa hiyo wanaweza ona sasa. Mbona unakuja kutuonyesha screenshot ya DM ya Shalkido yenye screenshot haukuijibu hata siku moja, haukuifungua. After yeye amepass ndio unaenda kufungua screenshot unakuja kutupostia. I'm giving you 24 hours, Bahati. I'm giving you 24 hours. Ukuwa umetoa screenshot za wasanii wote ambao kwa DM yako wenye wana exist, wenye hawajapass. Tuachane na Shalkido, Shalkido sasa exist. Tunataka tuwekee list ya wasanii wako DM yako na kuomba collab yenye huja respond. Isikuwe tu unatafutia kiki kila mahali.
After kuona hizo screenshots za Bahati na Shalkido, kitu naweza sema ni kuwa Bahati anabamba mafala. Sijui anatuona kama matako yake.
Wewe Bahati, wewe. These people, like my me, sorry, najiuliza ni moja. Like why you people posting celebrities? Mbona mna post chats za umse na mkuenda hadi ya usiku kumnini kumcheki?
Akuwa amekufa.
The only person who is supposed to talk about Shalkido ni Obinna because tuliona amefanya kitu.
Yeah.
But you wengine wote bana.
At least alimsaidia, wanasema eti alimsacrifice, alimtoa kafara.
No, hapana, alisaidia bana. Sidhani kama kuna mtu watu Kenya wamwache kukuwa negative in everything.
We Bahati, wewe acha kutuona matako yako.
Ai.
Hakuna kolabo ulikuwa umpe, ulimnyima kolabo.
Eh? These big people, these big people. And this a message should go to any person who is bigger. Yani ulikuwa celebrity kutoka kitambo. We are coming for you. We are coming for you.
Exactly.
Unajua ni kwa nini? Because sisi wenye tuko hii level hii tuko tuna collabo, tunasaidiana, tunashikana. Nyinyi huko hata mtaki. We are coming for you and we are coming for those big brands.
Na uachane na muziki, jaribu kulima. Kwa herini.
Bahati, Bahati, Bahati. Bro. Hata kifo ya msee man unataka clout chase bado. Yaani nikuulize, msee ali reach out akiwa uhai au ku reach back? Eh? Sasa ile ameenda ndio unatuambia by the way msee ali reach out tufanye collabo and we were working on it. Working with who? He was not even aware you were working on it. How? So bro, acha tuonyeshe una sympathize na familia nini. Bro, let Shalkido rest. Kijana alijitokeza, wenye wali come through, akina commentator, akina Obinna, akina Eric Omondi, big up to them man. Wali come through. At least walisaidia msee get back to his feet. Lakini watu kama wewe sasa, eh? Ndio naitanga tonogo. Bro, come on, usikuwa obsessed na fame to a point that unakosa ubinadamu. Shut up. Shut up bro. Tulia na mama. Relax.